Kwa nini unatakiwa ujifungue kwa njia ya kawaida na sio kwa upasuaji? Hapa wale ambao wanafikiria kwamba mimi sitaki kusikia uchungu na vitu kama hivyo, nataka nikipata tu uchungu ukianza niende zangu wakanifanyia upasuaji wamtoe mtoto. Nimekutana na watu hao wengi sana sana, na ni kama watu wanadanganyana au niseme wanaambiana taarifa ambazo si rasmi. Uzuri ni kwamba mgonjwa anaruhusiwa kuchagua. Kwa mara nyingine anapochagua sisi huwa tunafanya. Iko hivi, faida zipo nyingi sana sana za wewe kuruhusu mtoto apite katika hiyo njia yake, katika hiyo birth canal. Faida ya kwanza ni muda wa kupona. Hivi unafahamu ya kwamba mama akifanyiwa upasuaji anakaa hospitalini kwa siku minimum siku 4-5. Kwa hiyo maana yake anahitaji muda zaidi. Wapo watu ambao wanakaa zaidi ya siku hizo. Kwa hiyo maana yake muda unakuwa umechelewa. Faida ya pili ni swala la kuwahi kupona. Mtu aliyejifungua anaweza akatembea siku ya pili tu ndani ya masaa 24, pia anaweza akatembea. Inategemea na kama hajapata complication. Manake aliyefanyiwa upasuaji ni ngumu, inawezekana ikahitaji muda zaidi. Mara faida nyingine ni kwamba mtu ambaye amejifungua kwa kawaida huwa gharama zinakuwa ndogo, inafahamika. Hata kwenye taasisi za serikali ukijifungua kwa upasuaji gharama zinakaribia kwenye 500,000, laki ngapi na kuendelea. Lakini ukijifungua kwa kawaida unaweza ukakawa na hela isivuke hata laki. Zipo sehemu ambazo ni bure kabisa. Faida nyingine ni faida nyeti. Sasa tunakuja faida nyeti ya kwanza ni uhusiano wa mama na mtoto. Kuna maana kubwa sana ya mtoto kupita kwenye hiyo njia. Maana ni kubwa sana. Inaleta connection, inaleta msawaziko wa kihisia, unamfanya mama aone kama anatua mzigo. Ile feeling, yale mateso ya kusukuma yanamconnect mama na mtoto. Mama anajiconnect na matukio yote yale anavyosukuma, then mtoto akitoka anakuwa amerelax, ameshusha pumzi. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu itamfanya mama kisaikolojia awahi kurecover, tofauti na mtu ambaye amefanyaje, amejifungua kwa upasuaji. Faida nyingine ni afya ya mtoto. Kitendo cha mtoto kupita hapo kuna faida mbili. Kwanza, anaweka vizuri spine yake. Anavyopita kwenye ile wave, yani kama anaenda chini afu anarudi juu, inasaidia kuweka spine yake vizuri, kwa sababu akiwa ndani anakuwa amekaa kama amejikunja hivi. Kwa hiyo anavyopita inamsaidia. Lakini faida nyingine, anavyopita hapo mtoto, kuna baadhi ya wadudu wazuri anawachukua, okay, microbiome. Sasa anavyowachukua anamsaidia kwenye kutengeneza kinga yake ya mwili mapema. Faida nyingine ni inampa nafasi mama kujifungua vizuri baadaye, kwa sababu kama umejifungua kwa upasuaji, chances za kujifungua kwa upasuaji tena ni kubwa. Kwa faida zipo nyingi sana. Ni muhimu sana kufanya unavyoshauriwa, tofauti na kushauriwa na watu wasio rasmi. Share makala hii na mwanamke yoyote, utakuwa umemsaidia sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.